Wale ambao hawakuwa wamenijua, Mungu amenijalia nisimame mbele yenu ili tuweze kusoma kwa pamoja, ili sote tuweze kufaidika na somo ambalo nataka nifundishe mchana wa leo. Nataka tuangalie kazi ya malaika na Mungu Roho, kwa sababu katika masala ya kidini ama ya kiimani kuna vile shetani ameingiza mafundisho mengine ambayo haieleweki. Ukiangalia katika maandiko ni mafundisho ambayo hayapo, lakini watu wamezishika wakisema hivyo ndivyo maandiko inavyosema. Kwa hivyo tunataka tuangalie vizuri. Kunaye mambo ya Trinity ambaye inasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. Sasa tunataka kuona huyu Mungu Roho yeye anafanya kazi gani na ako wapi, anaishi wapi? Kwa sababu katika mbingu tunaona viti viwili na ikiwemo cha tatu. Tutaangalia kama ni ya Mungu Roho ama ni ya nani, tuweze kuelewa, tusije tukachanganywa na wale ambao wanasema ya kwamba kuna Mungu watatu. Hebu nikianza na utatu, Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 inasemaje? Deuteronomy 6 verse 4. Twende tu taratibu. Hebu mtengenezee atoe sauti vizuri watu wapate kusikia. Haya.
Sikiza, ee Israeli,
Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Nawe mpende Bwana kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe
Aha.
Hii nataka hiyo zima na inawashwa.
kuwaongoza watoto wako na kuyanena ukiwa katika nyumbani yako na ukitengeapo njiani na ulalapo na uamkapo, yakuje yawe andiko juu ya moyo wako.
Ah. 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 Aha. Wachia pale, umeenda sana. Nilikuwa nataka tu hapo sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kwa hivyo
Channel inaitwa
Present
tunaangalia manabii.
Truth Kitengela.
Manabii wanajua ya kwamba wako na Mungu gani? Mmoja. Ha? Ambaye lazima tuweze kujua Mungu ndiye mmoja. Kwa hivyo tunataka kuangalia malaika na roho na Mungu Roho ni kazi gani wanafanya. Huyu Mungu Roho ana kazi ama ni Mungu ambaye hajulikani? Hebu tuangalie katika kitabu gani? Ufunuo 3 mstari wa 5. Tuanzie hapo kwanza. 3:5 Revelation.
Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe,
Hiyo Yesu anasema ya kwamba yeye ashindaye atavikwa.
hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake.
Endelea. Endelea. Aha. Wachia hapo. Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba wale watakaoshinda watapewa kuvikwa nguo ya rangi ya kitani, na Yesu mwenyewe atakuakiri mbele ya Baba na mbele ya malaika.
Kunaye mtu watatu hapo, umeona? Na kama kungekuwa na Mungu Roho, si angesema mbele ya Mungu Roho pia? Kwa sababu wanasema Mungu ni watatu. Kuna Baba, Mwana na Roho. Na hapa Yesu anaahidi ya kwamba wale watakaopiga vita washinde watapewa kuvikwa mavazi ya rangi ya kitani, na yeye mwenyewe atawakili mbele ya Baba na mbele ya nani? Malaika. Kwa hivyo mbinguni tunapata kuna Baba, Mwana na malaika wako pale. Hao ndio wanahusika hata katika judgment, malaika watakuwa. Huyu Mungu Roho mbona haonekani? Ha? Mungu Roho haonekani pale. Hebu soma Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 21. First Timothy chapter 5 verse 21.
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu
Na mbele za Kristo Yesu
na mbele za malaika wateule uyatende hayo pasipo kuhukumu kwa haraka.
Kwa hivyo Paulo anaagiza Timotheo ya kwamba na kuagiza mbele za nani? Mbele za Mungu na mbele za Yesu Kristo na mbele za nani? Malaika watakatifu. Kwa hivyo Paulo naye pia anaelewa ya kwamba kuna Mungu na kuna Yesu na kuna malaika ambao wanafanya kazi pamoja pale, kwa sababu Mungu ndiye anatuma wa malaika pale. Hakuna mahali pa Mungu Roho mbinguni. Huyu Mungu Roho anapatikana tu hapa duniani peke yake. Hebu soma Isaya kwanza 14 mstari wa 12. Uangalie vile hii kitu inakuja. 14 mstari wa 12 kitabu cha Isaya. Tawezana na huyo sasa ameanza kukula. Mumsaidie.
14
12.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
ewe nyota ya alfajiri,
ati ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
mwana wa asubuhi, Jinsi ulivyokatwa kabisa,
Shetani alivyokatwa kabisa,
ewe uliyewaangusha mataifa.
Shetani aliyeangusha mataifa.
Nao ulisema moyoni mwako,
Shetani alisema moyoni mwake, ya kwanza atapanda mpaka mbinguni,
nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu
akasema atainua kiti chake juu kuliko nyota za Mungu.
kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
Shetani akasema ataketi juu ya mlima ya mkutano,
katika pande za mwisho za kaskazini,
katika pande za mwisho za kaskazini.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Akasema atapaa kupita vimo vya mawingu.
nitafanana na yeye aliye juu.
Ya mwisho shetani akasema atafanana naye aliye juu. Hiyo ndio madai ya shetani alitoa. Na shetani alipotoa hayo madai akafukuzwa. Sasa akaleta hicho kiti hapa duniani na akashawishi watu ya kwamba kunaye Mungu watatu. Kunaye Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Na huyo Mungu Roho hapatikani mbinguni. Juu ukipeleleza mambo ya mbingu hakuna nafasi ya Mungu Roho. Tuko na Mungu Baba na Mwana wa Mungu, na ikienda sana kuna malaika. Hao ndio wako pale. Lakini sasa huyu Mungu Roho watu wanamwabudu kanisani, yeye anafanya kazi gani? Ha? Anahusika wapi katika uumbaji? Hebu tuangalie katika Mwanzo 28 mstari wa 10. Tuangalie pale Mwanzo 28 mstari wa 10.
Yakobo akatoka Beersheba
Ati Yakobo akatoka Beersheba akaenda Harani.
kwenda Harani, akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha,
Yakobo akafika mahali Yakobo akakaa pale usiku kucha,
maana jua lilikuwa limekuchwa.
Jua lilikuwa limekujwa.
Akatwaa jiwe moja mahali pale akaliweka chini ya Kichwa chake.
Yakobo akalitua jiwe moja mahali alikuwa ameketi, akaweka juu chini ya kichwa chake.
Akalala usingizi pale pale.
Yakobo akalala usingizi pale alipokuwa ameketi. Alikuwa amekimbia Esau ndugu yake asije akamuua, kwa sababu ya kumdanganya akapokonya urithi wake. Endelea.
Akaota ndoto.
Yakobo akaota ndoto.
Na tazama,
Ngazi.
Ngazi limesimamishwa juu ya nchi,
Ati ngazi limesimamishwa juu ya nchi,
na ncha yake yafika mbinguni.
Na ncha ya ngazi inafika mbinguni.
Tena na tazama, malaika wa Mungu, Malaika wa Mungu, Malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake, juu yake.
Tena Ati nani? Ati nani? Wanafanya nini? Wanapanda na kushuka juu Yakobo alipokimbia Esau ndugu yake, akafika mahali alikuwa amechoka, akalala pale, akachukua jiwe akaweka kama vile, akalala, akaota ndoto, akawa anaonyeshwa jonzi pale, akaona ngazi ambayo imesimamishwa duniani na kichwa cha ngazi imefika mbinguni, na alipotazama akaona malaika wakishuka na kupanda. Alafu
Na tazama, Bwana amesimama juu yake,
Bwana ndiye amesimama juu yake,
akasema, mimi ni Bwana Mungu,
Ati mimi ni Bwana Mungu,
Mungu wa Ibrahimu baba yako.
Mungu wa Ibrahimu Baba yako. Achia hapo. Kwa hivyo Mungu anajitangaza pale, anasema mimi ndiye Mungu baba yako. Kwa hivyo Mungu Roho hana nafasi pale. Hebu tupeleleze kidogo, tuangalie hii ngazi ilikuwa ni nani. Hebu soma Yohana 1 mstari wa 51 ndio tuende vizuri, kwa sababu ni maono. Yakobo alikuwa anaonyeshwa pale mahali alikuwa amelala.
Yohana 1
51.
Inasema, akawaambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka
Akawaambia, amin amin nawaambia. Yesu anaongea. Ati mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu
na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Wakikwea na kushuka juu ya nani?
Ya mwana wa
Kwa hivyo Yesu ndiye ngazi ambayo malaika walikuwa wanatumia, kwa sababu Baba akitumana anatuma malaika na malaika wanakuja kupitia nani? Yesu Kristo. Mungu Roho ako wapi? Hapo Mungu Roho haonekani wala hatumwi, ha? Kwa sababu Yesu ndiye njia na ndiye daraja, na malaika wote wakitumwa wanapitia nani? Yesu Kristo. Sasa hiyo ndio ngazi maono ambaye Yakobo alionyeshwa pale, alikuwa amelala, malaika wakikwea na kushuka juu ya nani? Ya mwana wa Adamu. Huyo ndiye ngazi. Kwa hivyo Mungu Roho bado hajapatikana, hajaonekana, lakini ukija duniani anapewa first priority, yuko na anaabudiwa. Kwa hivyo watu, hebu soma Yohana kwanza ile mstari wa ngapi? Wa 22. Waangalie hii ibada ilianzia kitambo. Hata Yesu alikutana 4:22 anzia 21.
Yohana 4. Ninyi mnaabudu msichokijua.
Ninyi anzia 19.
Na ndio inasema, yule mwanamke akamwambia,
Ati yule mwanamke akamwambia, Bwana,
Bwana, naona ya kuwa u nabii.
Naona kuwa u nabii.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
Ati baba zetu waliabudu katika mlima huu,
nanyi
nanyi husema ya kwamba ati huko Yerusalemu
husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
ni mahali natupasapo kuabudia.
Yesu akamwambia, Mama, ni sadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
Yesu akasemaje? Mama, ati ni sadiki, saa inakuja mtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
wala kule Yerusalemu. Ninyi
Ati ninyi
mwaabudu msichokijua,
ati ninyi mnaabudu msichokijua,
sisi tunaabudu tukijuacho,
sisi tunaabudu tukijuacho.
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Achia hapo. Kwa hivyo Yesu alipotembea katika mji wa Samaria akawa amechoka, akaketi pale kisimani. Mwanamke ambaye alienda kuteka maji mchana akakutana na yeye pale, wakaongea sana, wakaongea, wakaongea, wakafika katika masala ya ibada.
Mwanamke akaanza kuringa kumwambia jinsi wanavyofanya ibada. Ha? Wanasema sisi baba zetu waliabudu katika mlima huu, na wewe unataka kuniambia ya kwamba Yerusalemu ndio mahali pazuri pa kuabudia? Yesu akamwangalia akamwambia, wewe mama ni sadiki. Ha? Saa yaja baba, saa yaja na hivi baba mtaabudu Baba katika mlima huu. Yaani walidhania kwamba Mungu lazima upande milima vile watu walikuwa wanafanya zamani. Hawakujua ya kwamba mambo ya ibada ishabadilika. Yesu amebadili maneno ghafla, kama hawajui. Wao bado wanapanda mlimani, wengine wanatumainia hekalu ya Yerusalemu wakisema hapo ndio Mungu anaishi. Ha? Na Yesu anamwambia mama ni sadiki, nyinyi mnaabudu msichokijua. Kwa hivyo ibada ambayo haijulikani iko duniani mpaka wa leo, na ilianza zamani, sio leo tu ndio imeanza. Hiyo ndio ilikuwa mbinu ya shetani ya kuleta ibada ambayo haijulikani, lakini anaifuatiliza kama ya Mungu ili watu wasije wakajua ya kwamba hii ibada si ya Mungu ama ni ya shetani. Hapana, anakuja tu taratibu, anakopi zile mambo ya Mungu jinsi Mungu ameweka yake, na anaweka pale, watu wakiangalia wanasema basi hii ndio ibada. Kumbe ni ibada ambayo haijulikani. Ha? Na Yesu anazidi kumwambia kwamba wokovu inatoka wapi? Kwa Wayahudi. Wayahudi wa leo ni akina nani? Eh? Ndio, hao Wayahudi si walikuwa Waisraeli? Na kiroho sahihi ni akina nani? Si ni Wasabato? Kwa hivyo wokovu lazima itoke wapi? Kwa Wasabato, kwa sababu Yesu naye pia alikuwa Msabato. Kwa hivyo hizi ibada ambazo hazieleweki ziko na imeanzishwa na nani? Na shetani mwenyewe akitumia wakala wake. Soma Matendo ya Mitume, tuangalie sasa roho 2 anzia mstari wa kwanza. 2 mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume
2 anzia mstari wa kwanza.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Ndio.
Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa pepo.
Uvumi kama uvumi wa upepo.
Wa nguvu ukienda kasi.
Wa nguvu ukienda kasi.
Ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto. Uliowakalia kila mmoja wao.
Achia hapo. Sasa ilipotimia siku ya Pentekoste, wale wanafunzi wa Yesu mitume walikuwa wameketi mahali pamoja, ukaingia ghafla uvumi kama uvumi wa nini? Wa upepo ukienda kwa kasi. Tukiangalia hiyo tukio vile ilivyotukia, tunaona ya kwamba kulikuwa na upepo. Upepo ikajaza nyumba yote. Baada ya upepo kujaza nyumba, ndio kukatokea nini? Ndimi za moto. Baada ya ndimi za moto kuangalia, wakajazwa nini? Roho Mtakatifu. Sio Mungu Roho. Roho Mtakatifu. Wakaanza kunena kila mmoja na lugha nyingine. Wacha tuangalie hapa pole pole tu ili tuweze kujua upepo hii ni nini ambayo iliingia. Wenda mtu akadhania ni upepo tu hivi vile unasikia ikivuma hapa. Hebu soma Zaburi 104 mstari wa 3. Sijui anzie wa mstari wa kwanza tu.